Wajua siku ya Kiyama kuna watu watapambana na madhambi au na dhulma wasiojua walimkosea nani. Mfano, watembea barabarani na gari lako au chombo chako chochote au kwa miguu, mwenzako akosea, afanye kosa la kibarabara lolote lile, lakini wewe ukisema yeye wapita na wewe wamtukana, hii itakuweko siku ya Kiyama. Sasa hii ni hisabu. Hawa ni watu utakwenda kupambana nao, wamwambia Allah, ushaambiwa haya, nenda zako peponi. Mara yuwaja mtu asema la, yule siku moja alinitukana mimi, na mimi hata sijui nimemkosea nini. Ndio hapo amri itoke kwa malaika, waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hawa ndi rijalul araf. Tayari asha thawabu zake ziko kamili za swala na nini na nini, ibada nzuri tupu, lakini yuenda kuingia kwenye janna, anaambiwa msimamisheni, kuna mtu huku asema alimtukana, hajui amemkosea nini. Unaregeshwa na wapunguziwa thawabu zako, kama ni swala achukua, kama ni saumu, kama ni haji. Wallahi, hii ni siku ya kuikumbuka kila mara, kwa sababu hisabu hii siyo hisabu ya mwanadamu. Kiasi utakavyoikumbuka vizuri, na Allah atakuhurumia na hisabu hii, kwa sababu uzuri wa hisabu hii mwenye kuifanya si mwingine ni Allah. Ndiyo, kuna bedui mmoja alikuja kwa Ibn Abbas akamwambia Ibn Abbas, man yuhasibuna yauma alqiyama, nani atatupa hisabu yetu siku ya Kiyama? Atasimamia hisabu ni nani? Ibn Abbas akamwambia Allah. Wajua vishindo vya mabedui. Akamwambia Allah, ni Allah tabaraka wa taala. Akasema najaut, kama ni Allah sina wasiwasi, nishafaulu kitambo mimi. Kama wanadamu wakora, lakini madamu ni Allah, mimi sina wasiwasi, nimefaulu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye akili yake wakati wote yuko katika kumbembeleza Allah. Ishi na fikra hii, jifunze tabia ya kumtaja Allah kila mara, mkumbuke Allah sana, leta istighfari kwa wingi, msabihi Mola wako. Angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anavyokufanyia wepesi hisabu hii katika dunia yako. Asema kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman subhanallah wa bihamdih subhanallahi alazim. Maneno mawili mepesi kwenye ulimi kuyasema, mazito. Takuta watu wako kwenye vijiwe na mabaraza, hulitaja jina la wakili kama jabali, halitajiki, lakini amelikramu, ulitaja la huyu na huyu na huyu. Taja Allah, achana na haya, we una yako, mtaje Allah. Maneno mawili mepesi kwenye ulimi, hayana uzito kuyataja, lakini mazito kwenye mizani yako ya hasanati, yatakuwa na uzito mkubwa. Habibatani ila Rahman. Tena maneno haya Allah yampendeza sana, kule kusema subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim.